Sakata la Harmonize na Rayvanny limemuibua kada wa Instagram aka Mwijaku, mtangazaji kutoka Clouds FM kupitia kipindi cha Leo Tena, lakini pia akiwa chawa kabisa, moja kati ya machawa maarufu nchini Tanzania.
Na yeye anakubali kabisa.
Mwijaku ameibuka na ametoa ya kwake ya moyoni kwamba wanachokifanya Rayvanny na Harmonize wameonesha udogo wao. Kwa wao ni wadogo
Kutokana na kile walichokifanya.
au ni walikuwa ni wadogo, lakini watu wanachukua kwamba ni wakubwa.
Nafikiri yeye kila siku huwa anasema hili. Huwa anasema hajawahi, labda kama alipokuwa kipindi kile yupo na Harmonize, lakini huwa hampraise Harmonize au Rayvanny kwamba wasanii wakubwa Bongo. Yeye huwa anamweka Alikiba. Ukiangalia hata list yake utajua kabisa ni watu ambao anaona wanajitafuta kuelekea kwenye ukubwa, lakini sio wakubwa. Na ndio maana ametumia kauli ya kwamba leo mmedhihirisha udogo wenu.
Udogo wenu. Kwa maana watu wanachukuliwa ni wakubwa, wenyewe ni wadogo kama ninavyosemaga, lakini kwa hili ambalo mlifanya mmedhihirisha udogo wenu.
Yeah.
Of course, kikubwa zaidi ni kuhusiana na bato ya Rayvanny na Harmonize kujibizana. Wamezungumza vitu vingi, mambo ya kupelekana si uselo, mambo ya nini, vitu vingi sana wamevizungumza,
Hadi maisha ya kawaida, yani sio tu kwenye muziki.
hadi maisha ya kawaida. Yeah, sio tu kwenye muziki. Na ni kupitia Twitter account yake ame screenshot kule, ameandika kwamba leo mmedhihirisha udogo wenu katika sanaa. Of course picha ni ya Harmonize na Rayvanny. Sawa? Kwa tabia hizi mlizonazo kamwe hamuwezi kukua kisanaa, mtabakia kutogana tu. Kama hamjui, jamii inajua kuwa nyie nyote ni wachafu na mna mapungufu mengi tu, ila jamii iliamua kukaa kimya. Kwa hiki mnachokifanya ni upumbavu.
Kwenye caption akaendelea hapo.
Kwenye caption akaandika, jaribuni kukua, fateni nyayo za Marioo, kukaa kimya ni jibu la mjinga. Maturity, alafu kesho mnataka kumfikia Alikiba au Mwambino?
Sasa Mwijaku ujue, Mwijaku naye sasa hivi yuko upande wa Marioo. Kwani Marioo hakujibu jamani? Kwani alikaa kimya?
Maria
Ni vile tu alikuwa anamjibu, hakuwa na time naye. Si alisema kwamba mimi sikusema.
ya kujibu itakuwa eti yeye alisema tu, aliulizwa umesema, sijasema basi. Kwani hakuna conversation ambayo Marioo ali entertain pale baada ya pale, au kujibu kuonekana kama anafanya interview mimi hivi na hivi, ilikuwa tofauti.
Anyways, anachojaribu kusema, sema Mwijaku na Marioo sasa hivi iko namna. Yani iko namna Mwijaku kama yuko upande wa Marioo sasa hivi. Lakini nimepita kwenye Insta story yake pia. Nimekutana na hiki amekiandika kuhusiana na hao Rayvanny na Harmonize.
Okay.
Ameandika wasanii wapumbavu huwa wanaibua hoja za kipumbavu.
Nani?
Mwijaku Insta story.
Okay, kapost tena. Okay.
Wasanii wa kipumbavu huwa wanaibua hoja za kipumbavu. Akili na ujinga wao ndio maana Bongo Flava haifiki mbali. Konde na Chui, nyie wote ni wapumbavu. Fikirieni hoja za kujenga kuliko upumbavu wenu wa kuibua hoja nyepesi zisizokuwa na tija kwa muziki wenu. Waigeni Wizkid na Burna Boy, mtafanikiwa. Stupid both of you.
Sema kuna namna anaongea ukweli, unajua.
Sio kuna namna, huu ni ukweli.
Kuna namna dishi inakaa sawa bwana.
Yaani huu ni ukweli. Na nafikiri jana nilikuwa napiga story na Charming hapa. Wakati tunasoma ile post ya Harmonize kuhusiana na amapiano sijui nini ya pombe sijui nini. Akaniambia kwa nini yani anafanya hivi? Nikamwambia Harmonize anachokisema sio anachokisema. Harmonize anatengeneza mazingira ngoma yao ije ipokelewe.
Ya Ibraah.
Huyu anakuja na ngoma. Hamna, sasa mbona aseme hivi sijui? Nikasema Makonde ana target kwenye biashara. Yaani Makonde chochote kinachohusiana na biashara yake usimguse. So wakati tunaongea hizo convo zikaendelea kati ya Harmonize na Rayvanny. Akaja kusema nafikiri Januari 23 anaachia ngoma. So unaona kabisa ni mazingira aliyokuwa anatengeneza, lakini reaction ya Rayvanny ndio imefanya wafikie huko walikofika.
Na Ibraah. Okay.
Na mtu yoyote anayemjua Harmonize aweze akakaa na mjibu akifanya hivyo.
Kwa nini?
Unamuacha tu kwa sababu yeye ana target zake, yani ukimjibu wewe ndio unampa sasa mileage zaidi na zaidi.
Marriage.
Sasa angekaa kimya Rayvanny isingekuwa hivyo.
Kwa imekuwa kubwa na watu wamejua kwamba kuna attention ya wimbo unakuja kati ya Ibraah na Harmonize.
Na Harmonize. Na hii ilitengenezwa tangu wanaposti zile picha zao, waliweka hashtag sijui tunapendeza, sijui tumependeza.
Lakini pia hata Rayvanny pia kaitumia kama opportunity. Rayvanny amekamilisha video na Diamond Platnumz, Mtongoze.
Sawa, lakini nachojaribu kukwambia ni kwamba imefika huku kwa sababu ya alivyoipokea Rayvanny.
Na nafikiri kama na yeye huenda naye kwa sababu amekaa na Big naye ana target za kibiashara. Kwa ameona
Nimejaribu kuquote kile ambacho alikiandika Rayvanny kwamba wewe umetoa tu milioni 600 kelele nyingi, mimi nimelipa bilioni ngapi? Bilioni 1 na milioni 300. Sawa, nimelipa bilioni 1 na milioni 300 na sijapiga kelele kumtukana mtu na nini na nini. Alafu akasema kwamba mimi hata ikitokea nimeongea basi ujue nimekosewa heshima to the maximum. Kwa hiyo it means kwamba muda wote Rayvanny naye ubongo unachemka. Muda wote inawezekana akasema kama akikosewa to that maximum ambao unasema right? Je, kuna sehemu huwa anakosewa na nyamaza kimya?
Nafikiri kama mtu yoyote anafuatilia muziki au anafuatilia sana watu waliopita kwenye lebo ya WCB au waliopo, atakuwa anaona na hiki ninachotaka kusema, anaona hiki ninachojaribu kukisema mimi nimekiona. Rayvanny ni mtu ambaye muoga sana kwenye bifu bifu. Yaani huwa hayuko
Muoga hapendi, ni tabia yake kwamba hapendi kuingia kwenye migogoro na watu.
hivyo hivyo, hapendi, muoga, how can I say it?
For the first time tunamuona Rayvanny kwenye mgogoro na Harmonize.
Na haujaanza leo ujue.
Na hujaanza leo.
Na according to post yake ni kwamba kuna vitu vingine aliamua kufunika kipindi kile cha Paula sijui nini, aliamua kufunika kwa sababu hakutaka wafike huko, aliamua kukaa kimya. Na siku ambayo yeye alimuona Harmonize sio mwanae, unajua kumbe Rayvanny pamoja na Harmonize kutoka WCB pamoja na kwenda kumshtaki alikuwa anamuona tu kama mwanae. Lakini anasema siku ambayo aliacha kumuona kama mwanae akaona na mambo kidogo sio mazuri, ni siku ambayo Kajala alitaka wayamalize Rayvanny na Kajala yale yaliyotokea, afu Harmonize akatoa chozi, haiwezekani. Kwanza alikuwa anapigia simu wanasheria kwamba vipi bana, yani kesi ipelekeni haraka. Yani kama alikuwa anataka Rayvanny aend up sehemu mbaya. Kwa Ray akaona huyu sio mwana, akamkataa. Lakini
Yeah, of course alikuwa watu wa karibu sana since hata Harmonize ametoka WCB. Kama unakumbuka siku ambayo Harmonize anatoka Marekani kwenye tour ilikuwa alizungumza kwamba Rayvanny alikuwa ni mtu wake karibu na alivujisha zile voice note.
alisema na
Na watu wakaona kwamba zile voice note ndio mwanzo wa Rayvanny kuhisi kwamba pengine yuko insecure WCB, ameshaonekana kama snitch.
lakini according to Harmonize, Ray alitaka kutoka WCB wakati kipindi Harmonize anatoka, ila hakuwa na pesa, kama umefuatilia konvo yao.
Kwa taratibu akaanza kujiandaa.
Lakini pia anasema yani yeye kama ni role model wa Rayvanny according to Harmonize, kwamba hata yeye alipoanzisha lebo, Ray akaanzisha lebo na yeye.
Kwa hiyo na yeye role model wake, ngoja, na yeye role model wake Diamond, si ndio?
Yeye alipotoka na mama hajasema, unaniuliza mimi tena?
Kwa sababu Diamond ameanzisha lebo na lebo limtoa yeye. Kwa hiyo uanzishaji wa lebo ni kitu ambacho kiko general kwa msanii mkubwa.
Sasa angalia hii series ya matukio kwamba mimi nitaka kutoka kwenye lebo na wewe ukataka, ila pesa ikakushinda. Mimi kaja kufungua lebo yangu na wewe ukafungua. Mimi nikatoka na mama, wewe ukatoka na mtoto. Yaani ili mradi tu tufanane.
Tufanane.
Lakini pia hii issue ya mapiano Harmonize kuongelea ongelea, nimeona Maua Sama pia aliposti, akaandika Ticha Konde kuhusu pombe ni 100%, yani kuhusu mapiano za pombe ni 100%, ila piano ungetulia kidogo. Wengine hata intro hatujatoa bado ujue. Kwa hiyo piano linakuja huenda.
Linakuja la Maua Sama bana.
Sema issue ya Harmonize na Rayvanny imekuwa serious sana. Yaani tofauti na vile ambavyo tuliiona mara ya kwanza.
Serious. Lakini mbona kama Harmonize anaonekana kama yeye yuko funny anachokijibu afu Rayvanny yuko serious.
Kwa sababu hiki ndo alichokuwa nakitaka Makonde.
Yaani Harmonize ana relax kwenye kujibu. Ukiangalia hata anavyojibu yani ile kama anazingua, lakini Rayvanny yuko too serious on this. Ndio kama Rayvanny hawezi beefing. Unajua zile beef beef, sio mambo yake.
Hata Baba Levo alizungumzia hiyo kwamba wewe usitupangie cha kuimba.
Kwamba cha kuimba.
Anamwambia nani? Huyo anamuita nani sijui.
Kilandage.
Amone Kilandage, usitupangie cha kuimba. Wewe kama unataka kiki za wanawake, tuache sisi tufanye muziki.
Okay.
Idris Sultan pia nimeona naye aliandika kupitia Insta story yake. Kasa eti siku hizi wasanii na wa muziki mnatoleana uvivu kabisa.
Tuliana uvivu.
Hadi mna Okay.
Bwana, drop comment yako hapa chini kwa kile ambacho amekiandika Mwijaku. Ni kweli wanachokifanya Harmonize na Rayvanny vinadhihirisha udogo wao mbele ya kaka zao? Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.